Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kati ya vita ambavyo unaweza usiviamini ni kwamba kwenye kila hatua ya maisha ambayo Harmonize amekuwa akiipiga, basi another new collabo is going to be made. Yani kwenye kila hatua ambayo Harmonize amekuwa akiiendea, amekuwa pia akibuni fursa ambazo zinakuwa zinajitengeneza katika hizo hatua ambazo amekuwa akizipiga, na basi hajawahi kuacha hatua hata moja ikampita. By the way, najaribu kuzungumza na baadhi ya vita ambavyo amevifanya kipindi ambacho alikuwa ameelekea Dubai, na amepata tena kolabo nyingine ambayo tayari ameshaitangaza kwa kutumia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram, ya kwamba ni kolabo ambayo inakuja at any time T. Kama umepata airtime ya kuweza kupita hapa ndani ya HBTV siku ya jana, nilikuonesha baadhi ya kitu ambacho Harmonize anaenda kukifanya, yani kitu ambacho anaenda ukibuni, ambapo tayari ameshatangaza kwa kutumia ukurasa wake mama zaidi ya Instagram ya kwamba kuna wimbo mpya ambao unakuja at any time T, na kwenye huo wimbo aliweza kuweka moja kati ya vitu ambavyo tunaviita a new brand of himself, yani logo fulani hivi ambayo imani yangu ni kwamba yeye atakuwa anaitumia kama sehemu ya kumfanya aweze kuwa yule ambaye tunatamani kuona anakuwa. So kwa upande wa Harmonize tayari ameshaonesha kwamba kuna korabo mpya ambayo inakuja baina yake yeye pamoja na mtu mwingine maarufu zaidi kutokea nchini Nigeria. Of course sio mwingine, anafahamika kwa jina la Davido, na tayari ameshaweza kutangaza kwa kutumia Konde Gang ambao ndo kama wasemaji wakuu kwa upande wa Harmonize, lakini pia ndo kama watu ambao wanafanya promotion ya vitu ambavyo yeye anakuwa tayari anakwenda kuvifanya. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakupatia kila update ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. So kazi yako ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Naomba nikuache, then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.